Toronto boy Yel Gaddafi, KIKOSIWEUSI.
Ni mtazamo zama MC usiogope kivuli, bora ukemee mabaya na usifie mazuri. Ni mtazamo zama MC usikwepe umande, okoa sanaa ya bongo ili uchumi upande.
Yeah.
Stino1.
Mi sina bifu na weusi, hata mabladha najua lodogo ledisi weupe kimkamata na ua. Angalieni mnapotunga, siwaingize wasiohusika. Zibifu za kuunda ni kuishiwa maarifa. Mi sipendi na nasila vibaya na wasanii ambao noleto timu na timu zinaendeshwa na machawa. Ni baba na mtuma mtoto sigala cheni ungese na hizo kelele, msimwamshe Hamza Kalala. Mi songei kusuniki na Joe wala uandishi na flow la nacho fly kuona hip hop imebaki kwa cholo. Wanayumbisha misingi ya wapambe, ndo wanafanya hip hop ionekane mziki wa wavuta bange. Nachona ni mipasho wasisi wamefumba macho, lodaizi na G nako rudisheni nako tunako chane na zimboyoyo na bifu zisona faida na mifano kujilinganisha na wasanii wa Niger chapter 2. Nongelea kikosi soka na ponda, hii ni timu kubwa wezi kuendeshwa na Azma Ponda. Kumbukeni wakati wa tamaduni chini ya Duke mlirudisha hip hop na kuifanya isikufe. Hits playboy soga za mzawa, kesho yetu sauti ya jogoo, nyakati za mashaka, kina kirefu hits bye bye. Baba Saleh nusu nusu pia don't bother, perfect combo is new school. Napenda mwena bifu na naunga mkono hoja la muifanye wenyewe, kuwatuma madogo ni woga. Niki ya mchane Joe na Joe wa mchane Niki, tuone yupi Tupac yupi ni Biggie Notorious. Mi nafikiri mngebishana kwa kazi, mtoe ngoma alafu mashabiki wawe majaji. Sadiki kipaji kiwa muasisi wa wazi, na sipo wausi wala sipo kikosi kazi. Cholo cholo cholo. Ni mtazamo tu wanangu, usijenge chuki huko mitaani, au sio?